Zaituni Njovu ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Zaina Foundation. Taasisi yetu inajihusisha na kutetea na kukuza haki ya kidijitali hapa nchini Tanzania. Makundi ambayo tunadili nayo hususan ni wanawake. Kwa kweli mwanamke kwanza ndio muhanga mkubwa tunapoongelea ukatili wa kijinsia mtandaoni na hata nje ya mtandao. Ukatili kwa ujumla unamwathiri sana mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ana mchango gani? Mchango wa mwanamke kwanza ni kutoa elimu, kwamba kwanza yeye mwanamke mwenyewe aelimike, lakini pia mwanamke mwenyewe aelimishe jamii, kwa sababu mwanamke yuko karibu sana na jamii ukiangalia, ukilinganisha na jinsia nyingine. Kwa kitu kingine ambacho mwanamke anaweza kukifanya ni kuepuka kuchukuliwa ama kujirekodi ama kusambaza maudhui yoyote ambayo yanakuwa yanamdhalilisha yeye mwenyewe mwanamke. Kwa sababu tukiangalia maudhui mengi ambayo yako mtandaoni ni maudhui ambayo yamewahusisha wanawake, ambayo yanakuwa yanawadhalilisha wao wenyewe wanawake. Kwa hiyo kutokana na swali lako ni kwamba mwanamke anatakiwa yeye mwenyewe aelimike na akatae kuchukuliwa maudhui yale, kwa sababu maudhui yoyote kabla hayajaenda mtandaoni yanakuwa kwanza, tunasema una rekodi, unayatengeneza, yani inaweza kuwa picha, inaweza kuwa ni video, lakini pia inaweza kuwa ni maandishi, tunaita comment ama maandishi tu yoyote ambayo yanaweza yakapakuliwa mtandaoni. Kwa hiyo mwanamke akatae na asikubali kutengeneza maudhui yoyote ambayo yatakwenda kumdhalilisha yeye, utu wake yeye kama mwanamke, lakini pia kudhalilisha wanawake wengine, lakini pia kwa jamii kwa ujumla, kwa sababu maudhui yoyote ambayo yanawekwa mtandaoni huwa hayasahauliki. Chochote kinachowekwa mtandaoni huwezi kukifuta. Hata kama ukikifuta, kuna namna kinaweza kikarudi upya pale mtandaoni. Tunasema unaweza kufanya backup ama unaweza kurestore. Kwa hiyo mwanamke kwa ujumla akatae kutengeneza maudhui ambayo yanakuwa yanamdhalilisha yeye kama mwanamke. Kwanza, elimu ya kidijitali iweze kutolewa kuanzia ngazi ya chini kabisa, yaani inamaanisha ngazi ya watoto ambao wanasoma shule ya msingi, sekondari, chuo, wote waweze kupatiwa elimu ya kidijitali, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye zama za kidijitali, zama za teknolojia. Sasa hivi chochote tunachofanya, chochote tunachotumia, huwezi kukwepa matumizi ya smartphone, huwezi kukwepa matumizi ya internet, yaani huwezi kukwepa kuwa online kwa chochote kile. Tunaweza kutoa mfano kwamba unataka usafiri sasa hivi, lazima uwe na smartphone na utatafuta usafiri ambao unapatikana kirahisi mtandaoni. Lakini pia unataka kusoma, siku hizi tunaona zile coursework ama assignment zote zinasambazwa kwa njia ya mtandao. Ama unataka hata kupata matibabu, ukifika hospitalini tayari pale wanatumia mtandao, yani kila kitu, data zote ziko kwenye soft copy mtandaoni maana yake. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa kutumia teknolojia, isipokuwa tunatakiwa tupatiwe elimu ya matumizi sahihi ya hiyo teknolojia, lakini pia ni namna gani tutatumia hiyo teknolojia itunufaishe zaidi kuliko kutudhalilisha zaidi. Na ukiongelea watoto wa shule ya msingi na sekondari na wengine chuo na wengine ambao wako kwenye kazi, kwa kweli tunasema kwamba tumetengenezwa tofauti. Kuna baadhi ya watu ambao wanazaliwa wao teknolojia haikuwepo kama ilivyo sasa hivi. Ni tofauti na watoto waliozaliwa sasa hivi, wanazaliwa tayari wanakuta kuna teknolojia imekuwa tayari, wanakutana na TikTok, wanakutana na mambo mengi mengi tu ambayo yanaendeshwa kimtandao. Kwa hiyo wale, yani tunasema kibaiolojia, wale wana nafasi kubwa zaidi ya kuadapt ama kujifunza teknolojia kwa uharaka zaidi ukilinganisha na wale wengine ambao wamezaliwa teknolojia hawakuikuta. Kwa hiyo ndio maana unaona mtoto wa siku hizi huwezi kumnyima simu, hizi simu za kupangusa tunasema. Ni kweli wasanii ni kioo cha jamii. Yaani sio tu kioo cha jamii, wasanii ni kama kundi fulani chache ambalo linatuwakilisha sisi wengine wengi, kwa sababu wao wanatumia zaidi media, wanatumia zaidi tunasema hizo platform mbalimbali za mtandaoni wanatumia zaidi katika kufikisha maudhui yao ambao wanatengeneza, na wao ni moja kati ya kundi ambalo wanatengeneza zaidi maudhui.
ambao wanakuwa wanayapakia huko kwenye media mbalimbali, lakini pia kwenye platform mbalimbali, kurasa zao ama akaunti zao binafsi ama za namna yoyote ile. Kwa kweli ni kundi muhimu. Kundi muhimu katika kuelimisha, lakini pia ni kundi muhimu katika kushawishi. Wameitwa kioo cha jamii ni kweli, kwa sababu wao, yani ni kama sisi tunachotaka kufanya tunaangalia wao. Maana yake ni kwamba wao watakachokifanya sisi tunakifanya hicho hicho, ndio kioo cha jamii, kwamba unachokiona ndani ya kioo ndio hicho hicho ambacho kinakureflect wewe. Kwa hiyo hapo kwa wasanii kwa kweli na wao wanaitakiwa wakubali na wabadilike na wakubali kuelimika, kwamba waendelee kutumia hiyo mitandao katika kuelimisha jamii, lakini pia na katika kukuza zaidi kazi zao na vipaji vyao. Lakini wasitumie mitandao hiyo katika kudhalilisha ama yani kutengeneza mazingira ya kumdhalilisha mwanamke ama mtu yoyote yule mtandaoni. Mwisho, napenda kuiomba na kuiasa jamii iweze kupunguza ukatili mbalimbali ambao wamekuwa wanafanyiwa wanawake mtandaoni na watoto wa kike kwa ujumla katika mambo mbalimbali, hasa hasa tukielekea kwenye siku ya wanawake duniani mwaka huu 2023. Asante sana. Naitwa Zaituni Njovu, ni mkurugenzi mtendaji wa Zaina Foundation, mwanamke mwanga wa jamii.